Amen. Shalom mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunamshukuru Mungu ametujalia tumepata wakati mwingine mzuri, kibali cha kipekee mimi na wewe kuungana hapa madhabahuni, na tuko na ratiba yetu ya mafundisho, tuko na ratiba yetu ya maombi, tuko na ratiba yetu ya mfungo, na ni mfungo wa siku 30. Leo ni siku ya 21. Nafahamu na bado naendelea kuheshimu kile ambacho umekiamua kukitii madhabahuni. Na heshimu hiko, na kama mimi nafanya heshima, manake Mungu ni zaidi, anaheshimu yale maamuzi ambayo umeyachukua yawe kushiriki ratiba hii ya ibada ya mfungo madhabahuni. Siku ya 21 tumekamilisha kwa utukufu wa Mungu Baba, na ni kwa msaada wake kiukweli, manake ni kwamba hata siku zilizobaki bado kuna msaada wa Mungu ambao utatusaidia kupiga hatua kwa hatua mpaka tunakamilisha siku ya 30. Neno la Mungu linasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, lakini pia utukufu wa mwisho ni mkubwa zaidi kuliko ule ambao tumeanza nao. Manake iko neema ambayo itazidi kufunguliwa, yako madirisha na milango ya baraka na mafanikio na uwezeshwaji ambao utazidi kufunguliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza, na ikawe heri kwenye maisha yako, ninakuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawe heri, ninakuombea. Tumepata kibali na nilikuahidi ya kwamba nitakupatia niseme article ama document, mafundisho ya namna ya kuomba maombi ya vita. Nimekuandalia vizuri. Nitatuma kwa njia ya PDF nadhani kwenye simu yako. Naomba tu nitoe haya maelekezo. Kama haupo kwenye group lolote la WhatsApp, manake ni kwamba na umepata audio hii, manake ni kwamba haitakuwa rahisi kwa wewe kupata haya masomo ama haya maombi ambayo nimekuandikia, na ni maombi ambayo yatakusaidia wewe kama wewe binafsi kuyaomba haya maombi wewe binafsi. Manake nakutumia mapema ili tuweze kupata nafasi ya kushiriki maombi haya kesho Ijumaa kwenye ratiba yetu ya saa 3 usiku. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Kwa hiyo hakikisha kabisa, hakikisha upo kwenye grupu lolote, upo kwenye grupu la siri za Biblia, ni grupu la siri za Biblia lolote. Kuna grupu la kwanza, la pili, yapo mengi. Kwa hiyo hakikisha upo kwenye grupu mojawapo, itakuwa ni rahisi kwa wewe kupata hiki kitabu ama kupata hii document ambayo ndio itakusaidia na itatupa urahisi wa mimi kushirikiana na wewe kwa siku ya kesho tunapoingia kuombea mambo yetu, lakini pia tunaingia kwenye maombi ya vita. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Kuvipiga vita vilivyo vizuri. Kuvipiga vita vilivyo vizuri. Nataka nikupitisha kwenye maandiko mawili na kupitisha kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7, lakini pia Waefeso 6:14 mpaka 18. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Naomba tuzungumze ama nikupitishe pale ambapo Paul ama Paulo ameandika kwenye Timotheo wa pili 4:7. Anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Imani nimeilinda. Jana nilikupitisha kwenye baadhi ya maeneo na nikakwambia tutaendelea vizuri kabisa, hasa zaidi kwenye kukuelewesha namna sahihi ya kuilinda imani yako. Unaelewa, kuilinda imani yako na namna ya kutumia zile silaha, dirii ya haki, ngao ya imani na vitu kama hivyo. Nilisema nitakuelewesha, kwa hiyo tutaendelea, haya mambo yanaendelea. Lakini hapa anapozungumza na kusema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda, manake halisi ni kwamba kuvipiga vita ambavyo ni vizuri, manake vita vinapigwa kwa usahihi, mahali sahihi na kwa watu sahihi. Lakini kuvipiga vita vilivyo vizuri, manake ni vita bora kwa ubora. Yaani vita bora kwa ubora, vita zenye faida. Unajua wakati mwingine unajiingiza kwenye vita ambazo hazina faida, hazina faida. Na hii imekuwa ikiwakuta watu wengi sana. Shetani anatengeneza mazingira ya kuleta mtifuano, mchafuko fulani, na unajikuta naona simama sasa kuanza kujipigania, kupambana, na unakuja kupoteza heshima yako, unapoteza mali zako, wakati mwingine unapoteza status yako. Kuna vitu unavipoteza kwenye maisha yako kwa sababu haikuwa vita nzuri na haikuwa na faida yoyote ama manufaa yoyote kwenye maisha yako. Kwa hiyo sio mara zote, sio kila vita ni lazima usimame na kupigana. Hiyo ndo maana halisi ya ninachokizungumza hapa. Sio kila vita ni ya kusimama na kupigana. Kuna wakati mwingine kuna vita zitakuja kwenye maisha yako, vile ambavyo tu utaignore, yani vita si imeinuka na maadui yameinuka, vile ambavyo tu utadharau na kuangalia pembeni, ndo pale ambapo kuna ushindi wako. Yani kimya chako kinakuwa kina ushindi kwenye baadhi ya vita. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa makini, chagua vita, angalia vita. Ipi Mungu ananiruhusu nisimame? Ipi Mungu ananiruhusu nijibu? Ipi Mungu ananiruhusu nitoe tamko? Ipi? Yani kuna maelekezo unakuwa unayapata, lakini sio kila kitu kimejitokeza kimeinuka na unasimama, unainuka, unapambana, unajikuta unajipotezea mwenyewe, unajiharibia mambo yako, kwa sababu mara nyingi sana shetani analeta vitu kama hivi kwa ajili tu ya kuondoa status yako, kwa ajili tu ya kukuharibia. Yani niseme tu ni kama kukuharibia.
Bwana Yesu asifiwe. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Tunazungumza kuhusiana na vita vilivyo vizuri. Manake ni vita vyenye faida, vinavyopigana kwa faida ama vinavyopiganwa kwa faida. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Timotheo wa pili 4:7. Okay, naomba nikupitishe kwenye Waefeso 6:14 mpaka 18, nikusomee haraka. Hatuna hata mambo mengi kwa siku ya leo. Nataka nikamilishe hapo ili baadaye niweze nikutumie hiko kitabu ama hayo maelezo ambayo yatakusaidia kwa ajili ya siku ya kesho. Waefeso 6:14 mpaka 18, neno la Mungu linasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake vita vya kutumia kanuni zake. Na ukishajua vita yako ni bora na unaipigana kwa ubora, manake ni lazima utatumia kanuni bora ambazo zitaleta matokeo yaliyo bora. Sijui kama kuna mtu namchanganya, lakini natamani tuweze kuelewana kitu hapa. Natamani tunaingia kwenye maombi ya vita. Kuna vitu vya kwetu tunaenda kuvichukua. Kuna vitu adui aliiba tunaenda kuvinyang'anya, tunavirudisha. Kuna heshima zetu tunaenda kuzichukua. Kuna utajiri wetu ulifichwa mahali na adui. Kuna uwepo wetu ulifunikwa mahali, tunaenda kuuchukua. Vitu vingi tunaenda kuvikomboa sasa. Ndo maombi ya vita, ndo maana halisi ya vita. Vita ni hatupigani tu kama hakuna faida fulani ambayo tunaitaka. Manake kuna kitu ambacho tunaenda kukichukua ambacho wakati mwingine labda adui alikiiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza vita bora kwa ubora, manake halisi ni vita ambazo zinatumia kanuni za kiroho, kanuni za kiroho na silaha za kiroho. Ukitumia kanuni za kiroho na silaha za kiroho zitaleta matokeo bora na vita yako itakuwa bora na itakuwa vita yenye faida. Tunarudi tena kwa Paulo anavyosema, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Manake vita ili iwe nzuri kwako ni lazima kutakuwa na silaha nzuri, ni lazima kutakuwa na jeshi zuri. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Hivi ni vitu ambavyo lazima uvizingatie sana. Vita vya kutumia kanuni zake, matumizi sahihi ya silaha za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sina tena muda mwingi hapa, naomba kwa leo niishie hapa, lakini nakukumbusha maombi yetu. Hakikisha unatamani kupata hii PDF ama hii article. Haupo kwenye group lolote la siri za Biblia, basi please naomba ujiunge, nitumie message labda kupitia 0758 70 88 04. Hakikisha unatuma message WhatsApp. Kama haupo WhatsApp, nitumie message WhatsApp, alafu mimi nitakuunga mapema kabisa ili uweze kujipatia hii article. Halafu kesho Ijumaa tunaingia kwenye maombi yetu ya vita, na nikupe tu utaratibu ni kwamba maombi yetu ya vita yatakuwa na mfumo huu. Kwanza ni maombi ambayo hatutapiga magoti, na naongea kwa taratibu, nadhani kesho asubuhi nitakupa maelekezo mengine zaidi. Sio maombi ya kupiga magoti, ni maombi ya vita, kumbuka. Lakini pia sio maombi tu ya kufumba macho wakati wote, ni maombi ya kutembea tembea. Sasa unajua unatembea tembea, labda ni kwenye chumba chako, labda ni ofisini kwako, kwenye eneo fulani, sebleni kwako, mahali fulani, unatembea tembea kwenye eneo. Manake sasa ili labda usijigonge, usifanyaje, unakuwa tu umefumbua macho, but you pray. Lakini pia kitu kingine na sababu ya kufumbua macho ni kwamba nataka uwe unapita kwenye hii article, yani uwe unasoma haya, mimi nitakuwa nakupitisha hapo hapo. Yani okay, huu niseme ni kama ukiri, tunakiri. Manake mimi nitakuwa nakupitisha kwenye article hii haya mambo na kupitisha na wewe, kwa sababu nimekutumia, naona pita hapo hapo. Kwa hiyo unavyosema katika jina la Yesu, naona nasema katika jina la Yesu, nakomboa vya kwangu, nakomboa vya kwangu katika jina la Yesu. Yani tunakuwa tunafanya hivyo, tunafanya hivyo, tunafanya hivyo. Na ni maombi ambayo yako na stage 7 kama sio 8. Stage 7 kama sio 8. Kwa hiyo kuna ya kwanza, kuna ya pili, kuna hatua ya tatu mpaka hatua ya 8. Na yote haya mpaka tunakamilisha, mpaka tunakamilisha. Mkono wa Bwana utakuwa juu yetu. Ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akutunze na tukutane kesho kwenye maombi ya vita rasmi kabisa kwa ajili ya kukomboa vyetu. Shalom.
Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu. Usiku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema. Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu. Siku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema. Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu.
Siku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema we. Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu we. Usiku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji. Anajibu maombi, anajibu maombi we, anajibu mahitaji, anajibu maombi, anajibu mahitaji, anajibu maombi, anajibu mahitaji, anajibu maombi, anajibu mahitaji we yo, anajibu maombi, anajibu mahitaji, oh, anajibu maombi, anajibu mahitaji.